Welcome to my YouTube channel. Kwa siku mingi tumeweza kujiuliza maswali ama wanawake wanauliza maswali. Ni kwa nini K inanyamba? So, unajua kuna wakati unaweza kuwa uko tu kwa raha zako. Mnachapana kuni, mnapeana raha. Unajua, kwani raha ya kuchapana kuni ni kusikia ule utamu bana. Kusikia vile raha ina move ama raha inatembea ndani ya mwili. Lakini wakati unapata kuna kizingiti ambacho kinakusababisha ukakosa raha, sasa hapo ndio mahali hisia huanza kupotea. Hapo ndio mahali unaanza kusikia raha inaanza kulost mazee. So ni nini huwa inasababisha K kunyamba? Jiunge nami, I am Jairus Robert. Kindly kama huja subscribe pale kwa YouTube channel yangu, nipe hiyo subscribe yako, fanya hila bana. Kama ni mara yako ya kwanza, finya hiyo subscribe, alafu pale kuna alama ya kengele. Finya hiyo ndiposa niki upload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Ama vipi? Ehe, na tuingie ndani ya subject tuweze kujua, tuweze kuelimishana, tuweze kujua ni nini inaweza sababisha K yako kunyamba wakati mko katika hali ya kuchapana kuni ama vipi? Jambo la kwanza ambalo unafaa kujua, K huwa inanyamba sababu ya kukua loose. Ni nini inaweza sababisha K kukua loose? Jambo la kwanza, wakati unafanya usafi, wakati uko pale kwenye bafu ama wakati umeamua kujifanyia usafi, ukichukua maji ya moto uoshe nayo K, inafanya K inakuwa loose. Ndio wakati unaona unapata mwanaume akikuingia inakuwa iko tepetepe, so haiwezi ikakuwa na ile grip ambayo inahitajika, ama haitaweza kushika ile kuni vizuri. Na saa zingine pia kuni inaweza kuwa iko hazijashika, haitoshei vizuri na hii kwa ile K. So mwanadada, inafaa una apply pressure ndiposa iweze kushika, ama unatumia nunu kuuma ile kuni, ama vipi? Jambo la pili, kama vile nilivyosema, kuni inaweza kuwa iko ndogo. So kuni ikiwa iko ndogo, my brother, kuna zile styles ambazo unaweza tumia ndiposa K isiweze kunyamba. Kama style ya doggy style, usifanye hiyo style, sababu hiyo style huwa inategemea na ule mwanamke ambaye uko naye. Kuna wale wanawake wanajua, wanakuwa tu wamewachilia pale, wamepigisha ile bend over, lakini hawa apply ile kitu ambayo inahitajika kufanyika. Unacheki? So bro, kama unajua ule demu yako ako na hiyo shida, usimweke doggy style. It's better kucheza kama ile ya kulala kifudifudi, analala akiwa ameangalia chini. Kuna ile ya missionary, kuna ile anaweza kukuride. Unacheki? Yeah, hizo game zinaweza kuzuia kule kunyamba kwa K. Unaelewa? Na pia mwanadada, usikuwe ule mtu ambaye umelala tu pale kama gogo la ndizi, ama mgomba wa ndizi, ndiposa uweze kufikishwa kileleni. Pia wewe inafaa una participate pale kwa ile game, ndiposa ile sauti ama ile kunyamba kusisababishe kwa watu wakakosa starehe. Huwa inasababisha mtu anasikia maaibu fulani, huwa inaleta maaibu aibu fulani hapo, unacheki? Yeah, so jaribu kuavoid hizi vitu. Fanya tu vile ambavyo nimekuelezea. Jambo la tatu, ni K bila misuli. K bila misuli. K bila misuli inamaanisha nini? Ni ile K ambayo iko tu hivyo, ni mtu ambaye amewachilia, haina grip, hajui kutumia K yake, hawezi akauma. Kuna vile K inaweza ikauma, lakini kuna wanadada ambao hawajui kuuma, hawajui kutumia K yao, hawajui kuapply ile pressure bana. Unajua K inafaa ikuwe inauma, isikuwe tu umewachilia vile sasa msee akuja kuridhishe. Ukiwa ule mtu mwenye unaachilia tu hivyo, utakuwa una feel tu kila mtu akutoshelezi, na ule mtu ambaye anakuja na kuni kubwa anapanua zaidi.
Zaidi. Sasa hauwezi ukarudisha. Ndio maana nawaambia kila wakati tumia maji ya baridi kuosha K. So kama K haina misuli, haiwezi kuwa K yenye mng'ato, K ambayo inabana, unaelewa? Kuwa ule mwanadada ambaye anajifunza kufanya kegeles, kufanya ma exercise za kutengeneza nunu ikuwe tight, zile kukuosha na maji baridi, fanya hizo vitu ambayo utakosa kusikia K ikiwa inatoa sauti ya kunyamba. Alafu jambo lingine ni vile nilisema mara ya kwanza, styles. Kuna zile styles ambazo ukicheza nazo zitasababisha wewe kunyamba. Kwa sababu kama style ya ni doggy style. Kama unacheza doggy style na kuni ya huyu jamaa ni ndogo, of course itaanza kutoa sauti ya kunyamba, na hiyo kitu huwa inasababisha wanawake wanasikia aibu. Na pia ile style ikiwa ni mtu ako tu na kuni ambayo inashika vizuri, haifai itoe sauti. Ukisikia inatoa hiyo sauti inamaanisha huyu jamaa anakusukuma hewa ndani. Ile kitu ambayo anafanya, ana withdraw kuni yote alafu anaisukuma tena, ana withdraw yote alafu anasukuma tena. Ukitaka hii kitu isianze kutoa hiyo sauti ya kunyamba, unacheza nayo, usikuwe una withdraw yote, unaichezea pale nusu ama three quarters, alafu unasukuma tena, alafu mzee anasikia iko tu fiti, unasikia kule kung'atwa na mwanadada pia unazidi kung'ata ile kitu, ndiposa mzee aweze kusikia poa. Ikuwe tu kitu ambayo inaleta raha. Kuna style kama ingine ni gani? Kuna hii ya kupiga deki. Pia hiyo kupiga deki inaweza kusababisha kei kunyamba, lakini ikiwa ule msee anajua kucheza game poa, kitu inakuwa iko tu swafi, kitu inakuwa iko tu sambamba, mambo inakuwa tu iko inashika poa, ama vipi? Style ziko mob ambazo zinaweza sababisha kei kunyamba. Hata ile ya missionary inaweza sababisha kei kunyamba. Wakati mwanamke anatia ile pressure ndiposa aweze kushika ile nini yako vizuri, unapata inaanza kutoa sauti ya kunyamba. Alafu kuna ile sababu pia yenye inaweza kusababisha kunyamba, ni wakati mwanamke amesikia raha sana, alafu wakati umemwaga, wakati unachomoka hivi, ukichomoka unasikia inatoa hiyo sauti, sababu kuna hewa ambayo ilikuwa imefanya nini? Kuna hewa ilikuwa imejaa kule ndani. Jambo la mwisho ni hivyo tu vile nimesema, baada ya kuchapwa kuni. Baada ya kuchapwa kuni, wakati mwanamke anasimama, tuseme kwa mfano akienda kule kwa choo, akichuchumaa hivi, unasikia inatoa hewa. Ama wakati anafanya ni kama anataka kuketi, ama anageuka analala side nyingine, unasikia inatoa sauti ya kunyamba. Lakini hiyo huwa inakuwa ni kwa sababu mwanamke amesikia raha, amesikia utamu. So ni ile tu hewa ambayo inatoka, sababu hamuko katika nini action, ni ile tu mmeshamaliza. So ile hewa ambayo mwanaume ulikuwa umesukuma ndani inajaribu kutoka. Lakini la muhimu sana mwanamke, wacha kuosha kei na maji ya moto, sababu maji ya moto huwa inachangia pakubwa sana K kukua loose na K kuanza kunyamba, kwa sababu iko loose na iko, yani iko tepetepe, iwezi kashika ile kuni mzuri, inakuwa imepoteza ile grip. Umeni understand? So thank you for watching. Kindly, if you haven't subscribed to my YouTube channel, subscribe. Nipe ile subscribe yako ama vipi? Alafu pia finya hiyo notification bell, ndiposa nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Bye.